Kwa ajili ya kupata maoni yanayotokana na mimi Said Soud Saidi, ikiwa mwenyekiti wa chama cha AFP Taifa. Maoni yangu yanahusiana na suala zima la uchaguzi wa Zanzibar. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kutafuta rais wa Zanzibar ambaye ataweza kuiongoza Zanzibar kwa muda wa miaka 5 ijayo. Ni dhahiri kabisa kwamba kila chama kinajiandaa kuweka mgombea ili tuweze kupata mgombea ambaye ataweza ili kuweza kupata rais ambaye ataweza kuiongoza Zanzibar katika miaka 5 ijayo. Sasa basi, mimi ningetoa ushauri kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba yale maneno yanayosema no reform no election, basi yale ayazingatie sana, kwa sababu ikiwa hakuna mabadiliko kwenye tume ya uchaguzi na uchaguzi wenyewe, maana yake ni kwamba vyama vyetu vinakuja kukusindikiza wewe ili uwe rais tena kwa mara nyingine, jambo ambalo haiwezekani. Haiwezekani kwamba vyama vinakuja kupambana katika uwanja wa kutafuta mshindi, lakini ikawa tume ni yako mwenyewe. Ikiwa wagombea watakuwa 10, basi wewe wa 10 ndio uliyeunda tume hii. Ikiwa wagombea watakuwa 15, basi wewe wa 15 ndiye uliyeunda tume hii. Haiwezekani, Mheshimiwa Rais. Kimsingi ni kwamba lazima tupate mabadiliko ya tume. Unataka tuweze kuwa na uchaguzi wa huru na haki, tunakwambia tena, no reform no election. Lazima ufanye mabadiliko ya tume ya uchaguzi, ipatikane tume huru itakayoweza kusimamia uchaguzi wa Zanzibar ili tuweze kupata kiongozi bora na wabunge bora na wawakilishi bora na madiwani bora. Lakini sio bora tu rais, bora mbunge, bora mwakilishi, bora diwani, kwa sababu tu kuna kitu kinaitwa uchaguzi. Haiwezekani, Mheshimiwa Rais. Kimsingi tunakushauri na tunakwambia kwamba no reform no election. Haya ndiyo mawazo yangu ya chama cha AFP upande wa Zanzibar. Upande wa bara wanajuana wenyewe namna ya kuendesha harakati zao. Nimewapa mamlaka wafanye wanapotaka wao kwa upande wa bara, lakini kwa upande wa Zanzibar mimi nakwambia kwamba tunahitaji mabadiliko kwenye tume ya uchaguzi kabla hatujafika kwenye uchaguzi, kabla hatujaingia kwenye mchakato wa wagombea kuteuliwa na tume. Tunakwambia kwamba tunahitaji mabadiliko ya tume ya uchaguzi. Ni jambo la kusikitisha sana, Mheshimiwa Rais, kwamba leo hii nchi hii ina wapiga kura wasiopungua labda 600,000. Na wakati huo huo tayari jambo la kusikitisha ni kuona kwamba wapiga kura wengine hata miaka 18 hawajafika. Ni watoto wa skuli wadogo wadogo, ni watu ambao hata vile vitambulisho hawana. Wengine wamepewa namba tu za vitambulisho ili ukifika siku ya kwenda kupiga kura waende wakapiga kura. Watoto wadogo, mheshimiwa. Sasa tunakwambia tukipata tume huru, tume ambayo independence, itakuwa na maamuzi sahihi. Lakini tunakwambia kwamba tunataka tume huru, daftari lianze upya. Ili daftari la kupiga kura lianze upya ili tuweze kupata uhakika wa wapiga kura wa Zanzibar, ukiwemo na wewe mwenyewe. Lakini sio ndani ya daftari hilo mna Masai, mna sijui wa Kikuyu, sijui Wakamba. Hii kweli mheshimiwa, kweli Zanzibar hii? Maana Zanzibar tayari imeshapoteza historia yake. Ndio nayaona sasa hivi misikiti mikongwe yote inavunjwa ili watu wapate nafasi. Maeneo muhimu kama vile ukimzungumza mtu twende kwa Biti Amrani hapajui tena. Ukimzunga mtu twende Bububu hakuelewi tena, kumekuwa station ya makontena. Yaani mji umevurugika, Zanzibar imevurugika.
Kiasi cha kwamba historia yake yote imepotea. Sasa kimsingi tunakuomba Mheshimiwa Rais, simama na huu ukweli, tafuta haki, tafuta haki. Haki unayo mwenyewe. Haki haipatikani misikitini, hata ukienda mara 20 kwa siku misikitini. Misikitini hakuna haki. Haki anayo mwenyewe muumini. Hata wale waumini pale wote ukiwazungumza kwa maana ya kwamba wakuombee dua, hujui kweli wanakuombea dua wanakuwapiza. Kimsingi sasa wewe mwenyewe bwana utizame haki iko wapi, uifuate haki. Tunakueleza ni kwamba tunataka tume huru, tume mpya. Wala hii hoja unayosikia pembeni unaosema kwamba tutalinda uchaguzi, sisi tutalinda uchaguzi. Hapana mheshimiwa, hakuna kulinda uchaguzi na roho za watu. Kiukweli ni kwamba hakuna mtu atakayelinda uchaguzi, kuna mtu atakayekuja akafa. Sasa mauaji yasije yakatokea bwana, kwa sababu hao watu wanaosema kwamba tutalinda uchaguzi, tutalinda uchaguzi, hawaijui dhahma ya uchaguzi hapa. Sisi ndio tunajua dhahma ya uchaguzi, na tunakwambia kwamba ni vizuri sasa mheshimiwa ukaelewa kwamba namna ya kunusuru roho za watu zisipotee ni uchaguzi kuwa wa huru na haki, kuwa huru na haki, ili wananchi wapate fursa ya kwenda kuchagua kiongozi wanayemtaka. Ukibahatika kuwa wewe, Allahumma amin. Hukubahatika, basi alhamdulillah. Lakini je, utakuwa tayari wewe kubeba jukumu la roho za watu zitakazopotea kwa uchaguzi? Je, utakwenda sema nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hao mashekhi waliokuzunguka wote, kila mmoja atakwenda mbio atafuta nafsi yake pa kuiweka. Hakuna shekhe siku hiyo bwana, hakuna imamu siku hiyo bwana. Huko siku hiyo ni kila mmoja atafaliwa na amali yake. Na wewe kama rais wa Zanzibar una amali yako. Amali yako ni kuhakikisha kwanza watu wote wako salama, wako na haki, wako na kila aina ya mambo ambayo yanawajibika kwao. Mheshimiwa Rais, chama cha AFP kupitia mwenyekiti wake wa AFP na kushauri tume ya uchaguzi ivunje na uhakikishe unaunda tume inayokubalika. Si vibaya kuwaita wadau wote wa siasa wa Zanzibar kesha ukazungumza nao katika mazingira ya kuunda tume itakayokubalika. Wewe kama umefanikiwa, wewe utakuwa rais wetu. Hukufanikiwa, bado utakuwa una nafasi katika nchi hii kuitolea mashauri ya kila mbalimbali, sababu wewe ushachukua nafasi ya miaka 5 bwana. Sasa iliyobakia tunataka haki katika nchi yetu. Hatutaki tena masuala haya wala masuala ya kuambiwa kwamba labda maanake tuendelee tu tutapiga kura mara mbili utashinda. Asikudanganye mtu bwana, hakuna kura ya mara mbili hapa. Hapa kura ni mara moja tu. Kama huna habari, tunakujulisha kwamba mimi mwenyewe binafsi baada ya kuona chama changu kimeshazungukwa na machawa, nikaona kwamba iko haja sasa kubadilisha motion ya petition, yani motion ya notice. Yote hayo nimefanya kwa vile kwenye tarehe 30 mwezi huu tutaipeleka serikali yako mahakamani kwa sababu imevunja katiba. Hatuwezi kupiga kura siku mbili. Na hii taarifa naitoa Wazanzibari wote walio ndani ya nchi na nje ya nchi waelewe kwamba tunaipeleka serikali ya Dr. Shein mahakamani kuzuia upigaji wa kura wa siku mbili ili tuwe na uhuru wa kupiga kura siku moja na kuchagua viongozi watakaoiongoza Zanzibar. Hatusemi kwamba labda tunapeleka piga kura siku mbili, labda upinzani ndio utashinda. Tunaondoa hii dhana ya kupiga kura siku mbili, watu 650,000 walioko visiwa hivi, watu milioni 15 Tanzania bara wanapiga kura siku moja. Hii lazima iwe huru. Vile vile ningekushauri sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, uishauri sana tume yako ya uchaguzi kuweka masuala mazima ya pesa za wagombea kuwa nyingi. Maana haiwezekani mgombea urais wa Zanzibar akalipa milioni 2, lakini mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano akalipa milioni 1. Hilo ni jambo la ajabu sana. Kinakimbizwa nini?
Kwamba hapa mwakilishi analipa 250,000, lakini mbunge analipa 50,000. Hii ni panakimbizwa nini mheshimiwa? Kitu gani kinakimbizwa? Nchi yetu sisi ndio wenyewe. Hatuamini kabisa kwamba hii nchi kuna watu watakuja kuichukua na kuifanya kuwa mali yao zaidi ya Wazanzibari waliopo. Na nachukua nafasi hii kuwaambia Wazanzibari kwamba lazima waangalie uzalendo. Waangalie uzalendo. Tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini waangalie uzalendo. Uzalendo ni bora zaidi kuliko hayo ambayo yana watu wanajisifu. Tumejenga magorofa ya skuli, tumejenga mahospitali ya gorofa, tumejenga sijui mabarabara. Kwanza barabara hazikujengwa. Barabara ni bandua bandika. Umeondoa lami, umeweka lami. Maskuli umejenga hayana vikalio, hayana chochote, hayana walimu. Magorofa tu yamekaa. Labda majini ndio wanaolala. Ni mahospitali ndio kama hivyo Mheshimiwa Rais. Yapo hayana vifaa. Wisho sasa hivi watu wanakwenda Lumumba kwa hala ambako historia ya nchi imepotea sasa, kumekuwa hospitali. Kimsingi tunakwambia kwamba huna kubwa ulilolifanya zaidi ya uzalendo aliyofanya Athmani Masudi siku aliyokataa kusaini suala la Zanzibar kuwa nchi moja. Wewe hujafanya kikubwa kushinda yeye. Yeye ndiye aliyefanya jambo kubwa sana la kuifanya Zanzibar kubakia ili Wazanzibari wakajivunia nchi yao. Walifanya Zanzibar kubakia kuwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka siku ile, kama ingekubali kusaini, maana yake isingekuwa sehemu ya Jamhuri ya Muungano, ingekuwa yote ni Jamhuri ya Muungano. Lakini kimsingi ni kwamba tunakwambia bwana, hakuna chochote ulichokifanya kikubwa. Kama ni majengo, hutomshinda Kaburu Afrika Kusini. Alijenga majengo yaliyo makubwa mazuri, na wananchi walipotaka nchi yao hawakujali majengo, hawakujali chochote, walichukua nchi yao. Kwa hiyo magorofa, mabarabara, sijui njaa bwana, njaa. Mimi naendelea kukwambia njaa, ingawa kuna kiongozi wako mmoja analeta kebehi na jejeo, lakini mimi nakwambia njaa. Wazanzibari wana njaa, nakupa uhakika, nakwambia kwa ukweli, sikukuu hii ya mfungo tatu iliyopita watu wamefutari shelisheli mchana, yani wamekula shelisheli, ndiyo sikukuu yao na watoto wao, na waliobahatika wali wamekula wali wao na dagaa kavu. Mheshimiwa, hayo yamefanyika, na ukitaka orodha ya watu hao nitakuletea, wala usiwe na wasiwasi. Mimi ni Mzanzibari, naipenda Zanzibar yangu, naipenda nchi yangu, naipenda uongozi bora, kwa maana ya nchi hii ipate maendeleo. Maendeleo bado mheshimiwa, maendeleo bado. Kila mtu sasa hivi katika nchi hii anakufa na deni, hakuna hata mmoja anayekufa hana deni. Ukisikia pale msikitini deni hili litalipwa na fulani, maana yake ni kwamba panaondoshwa njiani tu, maiti anakwenda kaburini na deni lake, wala halipiwi, maana hakuna cha kulipa. Kwa maana hiyo ni kwamba bwana, nchi bado iko katika dhiki ya maisha. Maisha bwana, ukisikia uchumi umekuwa, uchumi haukui kwenye makaratasi, uchumi unakuwa mifukoni kwa wananchi vijijini. Leo watu wanalalia mkate wa boflo. Nilikwambia mara moja kama watu nchi hii wamekuwa popo, wanakula usiku usiku tu. Basi narudia kukwambia kwamba ile style ipo bwana. Watu sasa hivi Zanzibar maisha ni magumu, wanakula mlo mmoja, wengine hawamiliki. Kimsingi sasa tunakushauri kuyaepuka yote hayo na kumaliza muda wako salama usalimini, ama ukaendelea kuwepo ama ukamaliza muda ukakaa upande. Tume Huru ya Uchaguzi, sio tume hii. Hii si tume huru, hii ni tume ya uchaguzi tena yako mwenyewe. Wewe ndio uliotangaza wajumbe makamishna, uliotangaza mwenyekiti na mkurugenzi. Hii ni tume yako bwana. Hivyo kweli maana yake wewe umeichagua, halafu waje wakwambie wewe umeshindwa. Maana hivi imagine Mheshimiwa Rais, wewe umechagua tume, halafu waje wakwambie wewe umeshindwa. Haiwezekani. Lakini tunakwambia bwana, no reform no election. Asante sana.